Maji. Kwa hivyo, on behalf of the county government na watu wote wa Kakamega, ningesema pole sana kwa familia, nasema pole sana kwa kanisa ya Kianglikana for losing a very resourceful person ambaye alikuwa mtu wa maendeleo, na nachukua fursa hii kusema Mungu ailaze roho yake mahali pema pazuri. Jambo la pili, pia mimi nachukua fursa hii sana kushukuru msimamo ambao kanisa la Kianglikana ikiongozwa na The Grace Ole Sapit kupinga the finance bill ambayo inapandisha maisha, magharama ya maisha juu. We have an opportunity kama viongozi na pia Wakenya wote during this public participation tutoe maoni yetu ili ile finance bill ambayo inakuwa proposed ikienda bunge wachukue pia maoni ya wananchi, but the most important thing ni ya kwamba the finance bill should be able to catalyze economic growth. Tumetoka kwa uchaguzi and I know the economy is actually not doing very well. Kwa hivyo the proposals in the finance bill, in my view as a finance expert, I don't think whether it will spur economic growth ambayo tunataka. Ukiangalia mambo ya housing levy, tunaambiwa it's going to be a saving. You cannot have a saving ambayo iko compulsory. If you want to do a saving, make it optional, ili wale ambao wanataka kusave 3% of their basic salary, they should have that option. China bwene. Jambo la pili, nashukuru sana mambo ambayo mheshimiwa senator wetu ameongea. Lazima tufanye kazi pamoja. Na sisi tunashukuru sana Senate kwa sababu your work is to defend devolution. Lakini la ajabu ni kwamba when we had a bill in Senate proposing kuongeza pesa kwa counties 407 billion Kenya shillings, ambayo senator wetu alikuwa pale in the finance committee, unfortunately walienda kule wakapinga ule mswada wa kuongeza pesa of 407 billion Kenya shillings as recommended by the Commission of Revenue Allocation. Senator, kazi ambayo tulikutuma kule ni kutetea ugatuzi, not voting on party lines. I want to remind our senators ya kwamba nyinyi kazi yenyu ni kutetea ugatuzi. If you defend devolution, hiyo ndio kazi ambayo tuliwapatia. Kwa hivyo we take exception of our Senate, the second, the third generation Senate, for voting against its own proposal ya kuongeza pesa kwa counties. Na mwisho kabisa, I want to appreciate the fact that National Treasury has now given an indication of releasing 29.6 billion Kenya shillings. We got a schedule on Wednesday, lakini pesa bado haijafika kwa account. That is the position as at now. Kwa hivyo we want the control of budget, once the money has been released, make sure that we expedite the approvals ili watu wetu waweze kupata pesa so that we can pay our contractors. However, we still have arrears for the month of April ambayo ni 33.3 billion Kenya shillings. The month of May, saizi karibu tunamaliza, of 31.45 billion Kenya shillings. So in total, as per our agreements with the National Treasury, we expect 64.3 billion Kenya shillings to be released to the counties so that we can have an opportunity of absorbing the money ili tufanyie watu wetu kazi. Na mwisho kabisa, mimi kama gavana wenyu nimesema lazima tupate maendeleo ni all the 60 wards bila ubaguzi, And that is why kuanzia mwezi wa 7 kila ward itakuwa inapata shilingi milioni 20 ili kufanikisha maendeleo ya maji ambayo marehemu alikuwa very passionate about, maendeleo ya stima, maendeleo ya barabara na pia kujenga ECD. Na wandu banje Kakamega na Matungu, tumetangaza kazi kwa vijana ambao ni kazi mashinani. 3000 youth will be employed by my government kuanzia mwezi wa 7. Every ward itakuwa inapata nafasi ya kuleta vijana 50 so that we can support vijana wetu ambao hawana ajira. Na mimi serikali yangu ni serikali ya kila mtu. Sikazi sino ni nyabantu mlakhola ikasi, okhola ikasi mashinani, tutachukua vijana, khulabukula abakhana na pia wale ambao hawajiwezi, because my government is an all-inclusive government. Mimi ni gavana wa kila mtu, nitawafanyia kazi bila ubaguzi wowote. And I want to call upon all our leaders in Kakamega County, tushirikiane kwa pamoja ili tulete maendeleo hapa Kakamega. Once again, I want to appreciate the church led by the Grace Ole Sapit kutupatia nafasi ya kuongelesha wananchi, kwa sababu lazima serikali ishirikiane na kanisa ili tulete maendeleo hapa Kakamega County na pia kwa nchi yetu kwa ujumla. Kwa hayo machache, niko hapa na sadaka kidogo.
Ambayo.